About this, but the most important, attention, concentrate, because our opponent play strong. We need respect, because sometimes they use too much counter-attack, okay? Like too much contact, they have two and strong players, okay? Então, attention about this. But I believe too much for play with good compactness, and after that with the ball, if you play the ball, no risk. And after that, you can looking for space between lines for score goal. It's our objective.
It's been a long time since you released a new players, but we didn't see them getting chances. Juvenile players, we've seen many players, but sometimes when you do substitution, it's like the same sub you're always doing. So we wish to see players getting chances.
Yes, but listen, and for me, the most important, I cannot lose my base, okay? We have organization, because it's most important, the base of the team, because the base of the team is responsible for positive result, consistency about the positive result. Who is responsible? The base of the team. I cannot change my base, because I built this base during 11 months. About that, now Simba have a good performance. About what? About the confidence, about our talent, okay? You need input outside our talent. For example, Shabani is very, very important player, but I need to try good moment for start with him, okay? But I believe too much our group, because, for example, now in second half, I can change, I go change, for example, 4-2-3-1, I can use 4-3-3, 3-4-3, why not? But the most important, concentrate, serious, because we have this objective, okay? The same Robertinho coach, objective, every time, okay? What's our objective for Simba tomorrow? Play well, play strong, don't give space, don't give chance for our opponent, and win. It's our objective.
Next question. Oh, I've covered. Eh? Last question.
Do you acquire, I mean, injuries and less with the keepers, for example, Hussein Abel, we used to see him on the pitch. Do we wish to see him maybe tomorrow for the chance?
Okay, listen, we have time, but we lose Manula, for example. We lose Manula, important goalkeeper, okay? In national team too, number one. But you need to understand, it's not easy for the coach. Huh? You need to bring decision during 3-4 days for the start game. You understand? So not easy. I have Ayub, I have Abel, huh? And I have Ahly. And Ahly played 2 or 3 derbies before, was champion in Super Cup, in Champions League player. So in this moment, he's the best for the start. Okay? I wait Manula come back, or another goalkeeper, I don't know, because they have new windows in December. Why not? Okay. If you are a good player, if I have a possibility, I want you for use. Why? Because Simba have a responsibility. It's not a normal team. Simba have responsibility in CAF. Have responsibility about what? Because last season we played very well. Simba Sports Club between top 10 is number 7. And I don't know now, maybe it's better than before, because 2-2-1-1, the biggest club in Africa, Ahly. What you think? It's not easy, huh? It's not easy. But congratulations for my players. I support my players very well. About what? Because when you play well, you give your maximum inside the pitch, I go support my players.
Okay.
Coach, after 8 game, can you expect to continue with the high level of performance tactically like it was before?
Listen, I go talk about the Liga now, okay? Because it's our objective now. You know, to be champion is our objective, okay? The first. Second point, we have one derby next week, okay? I need to prepare, I need to build good strategy for 2 games. I start tomorrow, the first, okay? I have some new players, maybe I can start tomorrow, okay? Or I can use it in second half. I don't have another option. But the most important, believe in me, If I change every game, everyone, I cannot build one good base. I need to build one base, okay? One base. After that, I can use some player, 2, 3 players, every game. But for me, I cannot use another option. About that, and Simba Sport Club is unbeaten after 10, 11 months. It's not easy, my friend. Many people sometimes forget about this. It's not easy. Simba Sport Club unbeaten 10 months, 11 months is very difficult. But for us, with pleasure, because Simba, the coach, technical bench, don't work with stress. We work with pleasure in football.
Okay.
Listen, my friend, the same. We have 24 players. Piri is good attackant. But I have Shaban, I have Baleke, I have another. I think next time you ask me, what you think about Baleke, what you think about Shaban. It's not just about Piri. Piri is good, everyone know. If you have opportunity, I go and put Piri. But I cannot forget my base, just about this.
Thank you, coach.
Okay,
Switch. You can switch now.
okay, stay here.
Ni kocha mkuu Roberto Oliveira amezungumza kwa upana zaidi na kiufundi zaidi kuelekea mchezo wa kesho. Na sasa ni nafasi ya Shaban Idi Chilunda. Shaban, kwa ukubwa wa ligi na timu zetu zilivyokuwa na ushindani mkubwa, unadhani kesho tahadhari itakuwa upande gani kwa wewe pamoja na wachezaji wenzako?
Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa siku ya leo tumeamka salama. Mechi ya kesho ni mechi muhimu sababu opponent wetu ni timu ambayo ni mzuri, kila mtu anajua hilo. Na kwenye ligi hamna timu ambayo ya kawaida, timu zote ni ngumu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, benchi la ufundi, viongozi tuko pamoja kuikabili mechi hii kutoka na pointi 3 na performance nzuri. Kwa hiyo mikakati iko vizuri, timu iko kambini, kama alivyosema kocha hapa, kila kitu kiko sawa.
Swali?
Yes, tuanze na swala la nafasi. Tumeona Simba Sports Club ilikuwa ikicheza, lakini mlikuwa na moyo wa kutaka kuonyesha ndani yenu kama mtapatiwa nafasi. Pengine kama itakuwa mpatiwa nafasi, pengine nini ambacho mnakwenda kuonyesha mashabiki na kawaida nini mtaniona?
Nafikiri timu, mashabiki, kitu wanachokitaka ni performance nzuri na kushinda mechi. Kwa hiyo kila mchezaji ikiwepo mimi mwenyewe nikipata nafasi ya kucheza nitaonyesha kitu ambacho ninacho na kitu ambacho mashabiki wanakiexpect kutoka kwangu na kuisaidia timu yangu kutoka na pointi 3.
Swali?
Chilunda, kwanza hongereni kwenye michuano migumu, mmerejea nyumbani mko tayari kwa NBC Premier League. Swali langu, timu ya Yanga kafungwa katika dimba la Highland Estate dhidi ya Ihefu. Ihefu wao hawaja kupata matokeo dhidi yenu. Mmejiandaje kama wachezaji kuhakikisha mnaendelea kupata ushindi dhidi ya Ihefu ili kupunguza matani dhidi ya watani wenu Yanga?
Na kitu cha kwanza, Ihefu ni timu nzuri, sio timu ya kuibeza, lakini sisi ni timu nzuri zaidi na tuko uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na matokeo mengine tuna expect zaidi ya ushindi.
Ulitazama mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya Ihefu?
Nilitazama, yes.
Ugumu wa mchezo ule unautazamaje kwa upande wako, lakini umejiandaje kama striker endapo utapata nafasi?
Msimu ulioisha umeisha, wachezaji wengi wamebadilika, kwa hiyo tunaangalia performance ya msimu huu ulivyoanza na wao the way walivyocheza, sababu ukianza kuangalia msimu uliopita wachezaji wengine wameondoka na sisi huku wachezaji wengine wameondoka, wengine tumeingia, kwa hiyo ni kitu ambacho ni tofauti kidogo. Kwa hiyo sisi msimu huu ulivyoanza na wao walivyoanza tumewaangalia na wao wametuangalia nafikiri. Kwa hiyo sisi lengo letu ni pointi 3.
Okay. Asante sana Shaban Idi, nawatakia maandalizi mema mchezo.
Asante sana.